La Kariakoo jijini Dar es Salaam wamesema udhibiti wa simu feki uliofanywa na Mamlaka ya Mawasiliano nchini TCRA umesaidia kuingizwa nchini simu zenye ubora. Wakizungumza kwenye uzinduzi wa simu mpya ya kampuni ya Itel, Itel 31, wafanyabiashara hao wamesema kutokana na udhibiti huo wamekuwa wakipata wateja wa kudumu.
Hizi hali ilikuwa shwari kutokana na watu wanachukua kitu ambacho kiko sahihi, sababu zamani kulikuwa na mchanganyiko wa vitu tofauti tofauti. Hata unaweza ukapata simu sio, unakuja leo then kesho unarudi tena, hata inakuwa sio kitu kizuri. Ila sasa hivi tunashukuru hata sisi wafanyabiashara kwa swala zima ambayo limetokea.
Watu wengi wanasema kwa sababu ya wengi walikuwa wamezoea kuuza zile simu ambazo ni kwa watu wengi walikuwa wanauzia hiyo simu zinaenda zinarudi, kwa sababu ilikuwa sio imara. Kwa wana zikiuzwa wewe basi kwamba zitarudi, kwa sababu ilikuwa sio imara, zinaharibika mapema. Na watu kama wanakuwa wanalalamika sana kwamba mauzo yameshuka sana, lakini kwa sisi ambao tulikuwa tunadili moja kwa moja na zile simu original, tulishajenga trust na wale wateja moja kwa moja.
Kwa upande wake, afisa masoko wa Itel Asha Mzimbili amekiri kuwepo kwa ushindani mkubwa wa simu aina ya smartphone, hivyo simu ya aina Itel 31 zitawavutia vijana hasa kwenye ubora wa picha.
Tunadili na vijana kwa sababu vijana ni watu ambao wanapenda kuchati, wanapenda kushare vitu mbalimbali katika mitandao ya kijamii.